Nitumie nafasi hii kusema machache sana sana, maana yake watangulizi wamesema yaliyo mengi sana, yaliyo mengi sana, mimi sitapenda kuyarudia. Niseme tu mambo matatu. Jambo la kwanza, kiukweli kutoka moyoni mimi binafsi nikupongeze sana Mheshimiwa Mbunge kwa kitendo hiki ulichokifanya. Kama ukisikiliza vizuri, kila mmoja amesimama hapo akikushukuru, na mimi naungana nao, naungana nao kukushukuru. Tumekuwepo tangu tumezaliwa, tumeona wabunge, lakini hiki kitendo ulichokifanya kiukweli hakitasahaulika, hata kama leo au kesho baada ya muda wako vipindi 10, 15 kutoka madarakani, ile halisahauliki. Itakuwa it is an history, baadaye itakuwepo na watu watakuwa nakumbuka na wanarejea. Lakini pia ndugu zangu, nitumie nafasi hii kusema tu kwamba kwa awamu hii tangu 2020 mpaka sasa hivi, na ndio maana madiwani waliopewa nafasi hapa kwa ufupi sana walijaribu kusema, wao walidhani kwamba wamepewa kusalimia, lakini wakagonga kidogo kidogo. Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya, hawa madiwani ni kuombe, tafuta siku moja maalum, waite, simamisha diwani mmoja mmoja, eleza kwa miaka 2 kilichofanyika, na wewe utakaa pale unatikisa kichwa. Nakwambia kila kata, kila kata fedha zimekuja kutoka serikali kuu, kutoka kwenye mfuko wa mbunge, kutoka kwenye own source mapato ya ndani na kutoka kwa diwani mwenyewe. Na hapo ndipo utakapotambua kwamba hukukosea 2020, na kiukweli ulifanya kazi nzuri sana. Na ndio maana sasa hivi umekaa na ukaamua kutembea hata kwa mguu kutoka CCM kuja hapa, na umetembea ukiwa kifua mbele, ukiwa na mbunge, madiwani wamekuzunguka. Furaha kubwa sana hii. Nitumie nafasi hii kwa kweli kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani, kwa maana ya madiwani wa halmashauri ya mji, na nikushukuru mbunge, wewe unafahamu tunavyoshirikiana, tuko sambamba na tuungane wote, ndio maana ya mnyororo. Sisi tunachapa kazi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini hayo ni matunda ya Mheshimiwa Kembaki, hayo ni matunda ya Mheshimiwa madiwani. Mheshimiwa DC, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Halmashauri ya mji kupitia kwa mwenyekiti wake wanashukuru na wanaendelea kupongeza, wanakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Kazi unayoifanya kwenye halmashauri ya mji wa Tarime ni kubwa na inaonekana. Tunacho kituo cha afya Ketare milioni 500, tunayo EMB milioni 300, tunayo shule ya sekondari Kicheli milioni 470, lakini pia tunalo soko la kisasa bilioni 9 na milioni 600, lakini tunayo maji milioni 524 hapa kwenye Sabasaba, tuna milioni 184 kule Turwa, lakini tunazo shule za sekondari, tunayo madarasa mengi. Mheshimiwa mbunge, tunakupongeza. Mheshimiwa mwenyekiti, Chama chako cha Mapinduzi ambao umetukabidhi ilani, tunaitendea haki brother. 25 hautakuwa na kazi ya kutuunza sisi, tumeuzika. Endelea kuomba Mungu tuwe hai. Na tutaka kuambia sisi tunachapa kazi tangu tulivyokabidhiwa ilani 2020 tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2020 tunachapa kazi, na bahati nzuri tumeungana wote kwa pamoja. Nataka kusema Mheshimiwa mbunge, nikupongeza sasa. Vifaa hivi zaidi ya 1.2 bilioni ungeweza kufungua hospitali yako ya kisasa. Ukiangalia zahanati na hospitali za kawaida zina vifaa chini ya milioni 500, milioni 300. Hebu hospitali ya vifaa tiba bilioni 1 na milioni 200 ni hospitali gani hata kanda ya Ziwa? Umeamua uvilete, container liko hapo. Mheshimiwa DC atakabidhiwa kwa niaba ya serikali na yeye atakabidhi huku. Lakini tumia nafasi hii kusema tu kwamba wataalamu wetu ambao watakabidhiwa dhamana ya kuvitumia wavitumie kwa weledi na kwa heshima na kwa uaminifu, ili walengwa waweze kutumia na hiyo kadi. Maana yake Mheshimiwa mbunge alikuwa ananong'oneza iko x-ray ya kisasa hapa kanda ya Ziwa. Yawezekana watu wakatoka Musoma wakaja, yawezekana watu wakatoka Serengeti. Na nitumie nafasi hii kuwaomba wataalamu wetu, maana baada ya kuvikabidhiwa mtakabidhiwa nyie kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Ni nia ya Chama cha Mapinduzi, ni nia ya mbunge, ni nia ya serikali kwamba vifaa hivyo viende kwa wananchi hawa ambao tuko hapa waweze kuvitumia kwa maslahi ya afya zao. Ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama wilaya, tumia nafasi hii kumsemea makamu wangu mwenyekiti Mheshimiwa Tobi. Chama cha Mapinduzi mlitoa maelekezo kwenye dampo. Mimi jana niliwaagiza Mheshimiwa makamu mwenyekiti ambaye ni Tobi wa kata ya Nyamsambura pamoja na afisa afya Mbunga, Fuateni mtambo Nyamongo kuanzia asubuhi, wamefika saa 2 usiku. Nikamwambia msije huku bila kufika na mtambo. Na nataka kuambia sasa hivi mtambo uko site. Mtambo uko site, maelekezo yenu tunayatii. Na ndio maana ya Chama cha Mapinduzi. Mimi siwezi kuwa mtiifu kwa chama kingine isipokuwa kwa mwenyekiti wangu wa chama. Nimetekeleza, nimemwambia makamu sitaki kukuona hapa. Nataka tukuone site. Tutakusemea huku kwamba wewe tayari uko site, na ni kweli uko site. Kazi inafanyika na tunachotaka kwamba yale ule uchafu wananchi wetu wasipate shida, uchafu utekelezwe vizuri kama mlivyoelekeza. Lakini tunao mpango wa muda mrefu wa kuchimba dampo la kisasa kule Magena. Na nashukuru Mheshimiwa Mbunge anafora, kuna mradi mkubwa wa TACTIC. Mradi ule tuna kilomita 18 za lami, lakini pia tuna dampo la kisasa, tuna malori, tuna matrekta kwenye huo huo mradi. Tunaendelea kukuambia Mheshimiwa Mbunge, endelea kufollow up tuweze kuwa kwenye awamu ile ambayo ulielekezwa. Na ndio maana mwaka jana tarehe 26 mwezi wa 6 kwenye Mwenge haukuwepo wewe na mimi tukifollow up hiyo issue ya TACTIC ili tuweze kupata dampo. Lengo ni kupata dampo la kisasa ili kuepukana na adha ya uchafu wa halmashauri ya mji. Mheshimiwa Mbunge, nimepewa nafasi kidogo kusalimia kwa niaba ya halmashauri, kwa niaba ya madiwani, kwa niaba ya wataalamu wote, tunakupongeza, tunakushukuru kwa vifaa tiba ulivyotuletea kwenye halmashauri yetu ya mji. Na nataka nikwambie sisi tukiwa tunavisimamia, wataalamu wetu watavisimamia kwa uweledi ili kwa wale waliolengwa waweze kufanya kazi kwao.